Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amekutana na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje nchini Canada, Robert Oliphant, ambapo waliweza kujadili masuala ya maendeleo ya TEHAMA nchini. Na kikubwa hapa kilichojadiliwa ni msaada wa uwekezaji katika sekta ya TEHAMA ili kuharakisha maendeleo ya uchumi wa nchi.
Wenzetu wamepiga hatua kwenye TEHAMA, kwa hiyo wanao uzoefu mzuri na mbaya. Kwa hiyo hapo tunaweza tukabadilishana kusema hii njia mnayoenda, sisi tulipita tukapata matatizo. Lakini pia fursa nyingine ni kuwafanya wao wana mitaji, tuwafanye sekta binafsi ya kwao ije iwekeze kwetu kwenye maeneo ambayo kwenye maeneo kwa mfano ya upatikanaji wa vifaa vikubwa. Unajua hapa watu wengi wangetamani kuwa na huduma hizi za data kwa mfano, lakini je, wana simu ambazo zinaweza kukubali data? Au wengi wana vitochi. Kwa hiyo hata tukijenga minara vizuri, tukapeleka internet vizuri, lakini kama wana vitochi manake bado kutakuwa na shida. Kwa hiyo hii ni eneo mojawapo ambalo tungetamani kama serikali tupate wawekezaji waje waweke, ili upatikanaji wa vifaa kama smartphones, tablets na nini viwe bei rahisi kidogo, watu waweze kumudu, ili hata kama huduma hizi zikiboreshwa basi wawe na uwezo wa kuzipata.
Pia akagusia suala la kuheshimu uhuru wa kujieleza ambao hauvuki mipaka.
Uhuru unaishia wapi? Kama uhuru huo unakwenda kuvuruga uhuru wa mwingine, manake pana shida. Kwa hiyo tulikuwa tukishauriana kwenye hilo. Lakini upande wa pili ni upande wa uwekezaji kwenye teknolojia ya habari kwa maana ya TEHAMA. Wenzetu wamepiga hatua kidogo ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni kujadiliana na kuwashawishi waje wawekeze upande wa teknolojia, hasa TEHAMA kwa maana ya mafunzo ya watu wetu, lakini kubadilishana uzoefu namna gani wanashughulika na changamoto za teknolojia, lakini na kuziona fursa kwenye teknolojia.
Naye naibu waziri wa mambo ya nje nchini Canada, Robert Oliphant, amedai kuwa Tanzania inaweza kuendelea endapo sekta ya TEHAMA itawekezwa zaidi kwa wakulima ambao ndio kundi linalochangia uchumi wa nchi. Naibu waziri wa mambo ya nje nchini Canada, Robert Oliphant, amefuatana na wajumbe wawili kutoka nchini Canada. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.